Ni wakulima wa majani chai kaunti ya Embu wakitoa onyo kwa mbunge wao Muchangi Karemba kwa kile wanasema kuhitilafiana na uongozi wa mamlaka ya majani chai nchini KTDA tawi la kaunti hiyo. Teresia Muthoni ambaye ni mkulima wa majani chai katika kaunti hiyo analalama kuwa maneno ya mbunge wao kwa uongozi wa KTDA ni mabaya, akisema kuwa tangu kuondolewa kwa uongozi wa hapo awali wakulima wamepata tabasamu kwani malipo yamekuwa bora zaidi. Aidha, amemtaka mbunge huyo kujikita katika kutekeleza majukumu yake kama kiongozi bali si kujihusisha na maneno yasiyofaa.
Uachane na sekta ya majani kwa sababu wewe sio director, wewe sio chairman. Fanya kazi yako ya kupeana basari, ya kutengeneza njia, ya kwenda kusalimiana kwa siadhe. Hiyo ndio kazi yako sasa, mbunge wetu. Uachane na kazi ya majani na ujue vizuri hawa madirectors tuliwachagua wakiambiwa ni wajinga juu walikuwa wa reforms ati hawajasoma. Former directors ndio walikuwa wanatusi, na imagine hawa unatusi ndio tumeona mwangaza wake. Tunaenda AGM, tunakunywa soda, tunakula snack na tunapata bonus ya 60 shillings na pesa ya mwezi 25. Kwa hivyo sahii mkulima akiingia kwa shamba yake achune kilo 1 ako na 85 shillings.
Kauli ya Teresia ikiungwa mkono na Joseph Kanyi ambaye amedokeza kuwa wakati mbunge huyo alikuwa uongozini, wakulima walikuwa wakipata malipo duni ya bonasi takriban shilingi 25 hadi 30 ikilinganishwa na sasa ambapo wanapata bonasi ya hadi shilingi 60.
Kutoka wakati Mheshimiwa Karemba ulichaguliwa, tumekuwa tukikula bonasi ya shilingi 30 na 25, lakini wakati tumechagua Enos Njeru akiwa representative wa majani chai, saa hii tumekula bonasi ya shilingi 60. Kwa hivyo wakati unasema wewe ulikuwa unatetea majani chai, ni kusema haujui kazi yako, sababu ile kazi ulichaguliwa ni kutetea katiba ya Kenya. Na ile wakati yote tumeona mambo ikiongewa pale bungeni, tumekuwa tukikutafuta tuone unaongea nini, unateta wapi, unatetea wananchi kinjia gani, na hatuja kuwa tukikuona mahali popote pale.
Maneno yalikuwa yale kutoka kwa Charles Muriithi ambaye amehimiza kiongozi huyo kusimama na wakulima haswa walio katika eneo lake la uongozi na anao wawakilisha.
Tafadhali, kama ni mambo ya majani chai, kuja kwa mikutano. Nilikuwa mkutano pale, tulikuwa mkutano wa Kianjokoma, Kathangarini nikaenda, Rukuriri nilikuwa. Hizo AGM zote tatu nilienda, lakini kitu nashangaa ni kwamba zile factory ziko kwa constituency yako Runyejes ame na Rukuriri na Mungania haukupatikana. Na nashukuru Mheshimiwa Mukunji. Mheshimiwa Mukunji aliungana na wakulima wa kwake akaenda factory yake. Sisi kama unasema wewe ni mkulima wa majani chai, kwa nini haukusimama na wale wakulima wa kwako?
Mamlaka hiyo ya KTDA inayosimamia zaidi ya viwanda 70 vya majani chai na kusaidia takriban wakulima 620,000 pokea sifa kwa mageuzi yake, huku uongozi wa sasa ukitoa mwanga wa matumaini kwa wakulima wa majani chai.